Msikia rais aliyefunga bao la mwisho la ligi kuu alipigwa simu mara nyingi, lakini Yanga sio academy ya kuuza wachezaji. Wanataka wachezaji nyota wao wakubwa ili wafanye makubwa. Ni Clementmzize, na akasema kwamba ndio mchezaji mzawa ambaye au ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi katika kikosi cha Young Africans, Clement.
Nafikiri sasa kwenye kile ambacho amekionyesha alizona, mimi nafikiri nilishazungumza hata baada ya kusikia zile story kwamba pengine Yanga amekuwa akimbania, nikasema ni mawazo ambayo ni finyu, lakini mawazo ya kutaka kutiana umaskini. Mimi nilikuwa nazungumza kwamba watu wengi ambao walikuwa wanazungumza issue ya Mzize walikuwa waizungumzi kusaidia mpira. Walikuwa wanaizungumza kuiwike ni Yanga iendelee kuwa dhaifu baadaye waje kuisimanga. Na ndio aina ya watu ambao tuko nao. Yaani kitu kizuri kikae sehemu nyingine tuendelee kuwa vile vile kisibakie, wakati sio maendeleo ya mpira. Wakati hao ambao walikuwa wanamzungumza Mzize aondoke, ndio hao wakawashangilia Salum Mwalimu kurudi Tanzania kuchezea Simba. Sasa unaona hiyo? Huyu unamwambia kwamba atoke aende kule akatafute exposure na nini, aende akatafute exposure. Huyu mwingine yuko kule kwenye exposure anarudi unamsifia.
Sasa Dominic, kuna watu wanaoja zao hapo.
Unaelewa? Yeah. Unaona sasa nije nikwambie kitu kimoja. Unapozungumzia leo hii tunapambana hapa kwamba Simba, Yanga zije kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Zichukue ubingwa. Imefika hatua na sasa ziingie nusu finali, ziingie finali, zianze kubato. Maana yake utazungumzia uwekezaji, kwa maana uwekezaji hawa kama ni investment au ma investor utazungumzia labda hawa ma sponsor, lakini utazungumzia na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kufika katika zile level.
Quality.
Hiyo factor huwezi kuitoa. Na miongoni mwa sifa moja ya timu kubwa duniani, sio rahisi kukuuzia mchezaji unless wao wamhitaji. Sio rahisi leo mtu aende Madrid anamtaka mtu ambaye anamhitaji. Ushasikia lini? Barcelona ushasikia lini? Man City ushasikia lini? Hizi timu kubwa zote wao mchezaji wakiwa muhitaji ndio uende ukamchukue, kwa sababu wao malengo yao kwenye kila msimu ni kuhakikisha kwamba wanawania mataji yote wanayogombea. Unifahamu sijui?
Nimekupata.
Yanga msimu huu ndio msimu ambao kwa upande wangu, kwa taarifa ambazo niko nazo, ndio msimu ambao ametumia gharama kubwa kusajili kuliko Yanga yoyote ambayo amesha kutokea duniani.
Yeah, ipo wazi, clear.
Msimu huu. Kwa nini anatumia hiyo pesa? Anajistretch kwa maana kwamba aweze kuwa na kikosi ambacho kitamfanya aweze kubatwa na timu kubwa hasa katika michuano ya Afrika. Akusajili kwa ajili ya ligi. Ligi amechukua mara 31.
Yeah.
Ila amechukua aende akapenetrate katika soka la nini? La Afrika. Ndio maana wameweza kutumia dola 800,000, laki ngapi kuchukua mchezaji huyu? Hela ambayo zamani walikuwa wanachukua 3, 4, 5.
Yeah.
Sio, unaelewa sijui? Sasa kama umeweza kumbakisha Pacome ambaye alikuwa ana ofa karibia 6, umeweza kumbakisha Diarra alikuwa na ofa karibia 6, umeweza kumbakisha Maxi kwenye kikosi. Sawa? Lengo nini unawabakisha? Ili utengeneze timu yenye ushindani. Unapata mchezaji mwingine mzawa ambaye ulimpandisha, anafikia quality na atakiwa na timu ambazo possibly utakutana nazo kwenye hatua ya nusu finali au robo finali au makundi. Afu kwa pesa ambayo wewe unaweza kuimudu. Kwa sababu saizi Yanga issue ya milioni 1 milioni 2 kwao sio pesa ambayo ni surprise kwa Yanga ya leo, hiyo ni kwa pesa zamani. Kama Yanga anaweza kutumia bilioni 8 9 kusajili nini bilioni 4? Lakini hii bilioni 4 ambayo unataka unipe unalifana kitu gani? Je, leo hii Yanga kupata bilioni 4 kwao ni mafanikio? Sio, unaelewa? Leo Yanga kupata bilioni 4 kwao ni achievement?
Hapana.
Kama bajeti yao ya mwaka wanapanga kwenda kwenye bilioni 33 bajeti ya mwaka, wewe kuwapatia bilioni 4 ni achievement kwa upande wao? Sio achievement. Ile ingekuwa katika misimu ya nyuma ambayo hawana kitu, ungedhani pesa kubwa sana ambayo wanaweza kuipata. Lakini kwa Yanga sio pesa kubwa kwa sasa hivi, kwa sababu wana mikataba ambayo imeenda beyond hiyo pesa. Ukiangalia mkataba wa SportPesa, ukiangalia mkataba wa Azam, wanaingia na timu nyingine, wanakwenda beyond. Kwa ni pesa ambayo wanaweza wakaipata. Sasa kama wanaweza kupata hiyo pesa, wakamsekia mchezaji, akaongeza visibility, akaongeza performance, akaongezea nafasi, kwa nini uchukue hiyo pesa? So unachukua pesa kutokana na uhitaji ulionao. Umeweza kujitosheleza kwenye kusajili. Unaweza kusajili bila kuazima pesa. Sawa? Kwa nini? Wengine wakati mwingine wanauza kwamba nimuuze Mzize, nipate pesa, nikaingie sokoni. Tunaona hata Ulaya wanauza. Juzi naona Chelsea wameuza mchezaji mmoja kwenda Manchester nafikiri. Hakwenda kwenda Arsenal, sio Arsenal, Manchester, Arsenal.
Kuna Arsenal Madrid.
Wamemuuza. Lengo ni wapate pesa wakasajili, kwa sababu ili waendelee na mambo nini ya zile taratibu za kifedha fedha.
Financial fair play.
Kwa hiyo wanatoa mchezaji aende Ili wa balance kitu kiendelee.
Hesabu zao.
Lakini wewe una uwezo wa kusajili. Yaani hauna mahitaji mengine ya kifedha ambayo atakufanya ushinde kufanya vitu vyako. Wewe umuuze. Kwa hiyo hii ni biashara ya mpira brother. Ni biashara ya mpira ambayo imekaa pale. Kwa hiyo umekifanya kitu kisha kishukutwa aende Mzize nini labda ni Esperance Ali mnakutana kwenye robo finali wanawafunga, au tunaanza kusema timu zetu ziko weak.
Dominic, umeelezea kwa upana sana, lakini kuna point ngoja nichukue afu nije nikuwekee swali mbele. Nitakuwa na maswali mawili hapa. Umesema kwamba issue ya Suleiman Mwalimu kutoka Wydad kuja Simba kwa mkopo, kwamba anatoka kwenye ligi ambayo ina ubora kuja huku. Wengi wanachukulia kama ni flop, mtu ama kaanguka. Lakini bila kuikosea heshima Wydad, kwa current performance wanadai kwamba Simba ipo juu kwenye rank kuzidi Wydad. Tusizungumzie historia, lakini current performance Simba ipo juu kushinda Wydad, kwa mzee katoka timu ndogo kaja timu kubwa. Swali langu la pili ni hili hapa, ni kwamba
Hapo kwanza twende kwanza moja moja kwanza. Nitasahau.
ili la pili maana linaingiliana na ile moja. Ili la pili kwamba Wydad si timu kubwa barani Afrika, mpaka imwache mchezaji basi haina matumizi naye 100%. Kwa ni kwamba kuna namna Simba wamefeli au kuna namna pia Wydad naye kafeli.
Kwanza nikuulize tu katika vile simple logic, wewe ni mtu wa mpira.
Yeah.
Leo unaweza kukaa Mbeya kabla ukasema Simba ni kubwa kuliko Wydad au Yanga kubwa kuliko Wydad. Leo wewe ni wakaa mbele ya mpira.
Mimi binafsi hapana.
Mimi siwezi kuzungumza kitu kama hiko na ni kichekesho, huwezi ukazungumza.
Hiyo
Kisa tu upo nafasi ya tano. Nafasi ya tano hiyo umeipata vipi? Soka la Afrika, Afrika ndio sehemu pekee ambayo mimi siku naongea, renki zake hazina uhalisia. Ndio sehemu pekee. Leo utaniambia leo Simba ni bora kuliko Pyramids, bingwa Afrika? Hapana, tunaangalia current performance, lakini kwa sababu ni mfumo wa miaka 5 collective unachukua inaingia pale, lakini kwa maana ya nguvu bado ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiona Wydad na utaka tu ujue simple tu, yani simple yani statistic, chukua tu yani ile thamani ya kikosi tu, acha mambo ya value, kikosi tu kiacha timu, kocha, wachezaji wote, mishahara yao na signing fees zao shilingi ngapi, funjo kompenda Simba na Yanga wako far better, wale ni timu zile kubwa sana.
Bado. Club World Cup.
Mtu anakwenda Club World Cup afu naambia kama Simba ni kubwa kwa katoka timu ndogo, timu ndogo inakwenda Club World Cup. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni lugha za mtaani za kusherehesha. Kifupi ni kwamba kwa level ya Wydad wao Selemani Mwalimu alikuwa na nafasi. Na hapo ndio utagundua timu kubwa na timu ndogo. Kama ingekuwa yani haiwezekani mchezaji yani akose namba alafu useme Yanga ni kubwa kuliko Namungo. Si unaelewa? Yani Namungo unakosa namba.
Nimeelewa hiyo.
Alafu Yanga ni first 11. Alafu sema nini Yanga ni kubwa kuliko Namungo. Selemani Mwalimu hana nafasi ya kucheza Wydad Casablanca. Uwezo wake ni wa chini. Kijana mdogo anahitaji kukua. Sawa? Hana uwezo kucheza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo si timu ya level ambayo hangeweza kwenda kushindana. Unaelewa? Kwa hiyo anakuja kwenye timu ya level yake. Kwa sababu akija Simba definitely. Sawa? Kwa siku ni superstar. Na hata muweze kwenda kwenye national team amecheza na amefunga.
Yeah.
Si unanielewa?
Nishaipata.
Kwa hiyo hii ndio level yake. Yaani huku ndio level yake. Kwa hiyo akija huku atakuwa ni regular starter, atacheza, kuna kitu atakiongeza.
Kwa hiyo tunasema kwamba na huku ndo alipoonyesha ubora wake.
Ndio bora wake. Wale wakisema hema wale South Africa hawana timu ambayo inaweza ikawapokea, haipo. Si unanielewa?
Na kupata.
Akija huku anacheza, anakuwa star.
Anakuwa star. Anaimbwa.
Anaimbwa. Ukimchukua mchezaji wa Tanzania kutoka Lipuli, kutoka Dodoma Jiji, ukampeleka Somalia au India, ni superstar huyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba amekuja kwenye level ambayo yeye inaweza kumaccommodate, akaweza kucheza na kuongeza kitu. Sasa ilitakiwa a challenge. Itakiwa a challenge na tumsukume kuendelea kuchallenge. Sisi tunataka wakae nje.
Yeah. Sasa nje sio unakaa wapi?
Sasa naweza kuambia sasa, kwa kumbe sio kukaa nje. Hichi ndio sehemu ambayo unaweza ukawa comfortable, ukacheza, ukafanikiwa. Binafsi niseme kwamba yani tuache hizi siasa. Ifike hatua, na aliongea vizuri sana rais wa Yanga. Ile ni klabu, timu, kuna levels za timu. Timu kama KMC, timu kama Dodoma Jiji, siko baya, Fountain Gate, Pamba, hawa ndio powerhouse. Hata Ujerumani ukienda, sio Augsburg, sio hawa ndio wanachukua huko chini wanakuja ili Bayern Munich akiona ananyefoa.
Kuna Club.
Dortmund akiona ananyefoa.
Ajax ya.
Wakina Ajax ziko hata Uingereza, Brentford wanachukua, sawa?
Hapa Afrika Mosa.
Lakini timu kubwa zenyewe zipo kwa ajili ya kujiimarisha, kwa ajili ya kuchukua mataji.
Kwa hiyo ukiwa una resource mkononi mwako mpaka uitoe basi ni kwa gharama kubwa, yaani ije ile gharama ambayo beyond reasonable doubt, kwa sababu deal wao.
Wanasema uwezo kumuuzia mpinzani wako risasi afu ukabaki na manati.
Sasa yake nini sasa? Kwa hiyo nafikiri binafsi ni kwanza ilikuwa ni jambo la kuwapongeza Yanga kwamba kama wameweza kumaso wakabato wakakataa. Maana yake huwezi ukataka ukiwa huna brother. Huwezi ukataka ukiwa huna. Utakataa kuuza nyumba kwa sababu una hela ya kula. Lakini siku vikiwa utauza tu. Kwa Yanga maana yake sasa hizi ilikuwa tuwapongeze kwamba kama wanaweza wakapokea bills offer kutoka Esperance, kutoka si wapi, na bado wakasema no, maana yake wanajimudu. Na kama wameweza kumshawishi akabaki, wakampa thamani kubwa, ilikuwa ni jambo la kupongezwa. Kwa sababu watu angeenda kule angepewa labda dola sijui dola 40,000. Wewe ushaenda nje ukajua maisha kule yakoje na kodi zao unajua. Sio kitu tumeenda huko nje.
Nimeomba yani nikuongezee hapo. Walisema kwamba winga amekataliwa.
Hiyo kitu tushaongeaga siku moja nilikwambia. Mimi nikwambia mfumo. Je, mimi nimenyoosha nikwambia kwamba mimi binafsi simtambui. Kwa sababu kuna utaratibu na utaratibu wa kimpira hauko vile ambavyo alikuwa anafanya. Hiyo sio system ya mpira, haipo. Kuna namna ya kufanya biashara. Kuna techniques za kuweza kufanya, za kuweza kushawishi timu na nini. Ili biashara ya mazungumzo. Unavyosikia kila Mendes, yani ni biashara ya mazungumzo.
Sasa Dominic, mimi nahisi kuna shida kwenye mpira wetu. Kwa sababu mchezaji anapokuwa na meneja au wakala wake au wasimamizi wa wachezaji, unakuta klabu ya bara anamwambia mchezaji, bwana ukitaka na sisi ule vizuri, huyu achana naye.
Sasa unajua kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu kuna pande zote mbili. Kuna wakati hivi vilabu havipati utaratibu, kuna wakati hawa wasimamizi hawapati utaratibu.
Izungumzie issue ya Mligo.
Unaona? Kwa mfano kwenye issue ya nani ya Mligo. Mligo issue yake ni kwamba yeye alikuwa anahitajika na kocha wa klabu ya Simba, tulisikia taarifa. Kocha alikuwa anamhitaji na alikuwa ndio chaguo lake. Lakini demanding za upande wake zilikuwa haziwapendezi baadhi ya watu ambao walikuwa na maamuzi kwenye timu. Sawa eh? Nadhani unaelewa hii mifumo yetu ya Tanzania hapa. Unaelewa sawa eh? Kwamba watu katika yale makubaliano bwana, hii tuweze kumchukua. Kuna 1 2 3 4 5 6 7, wasema hapana. Twende hivi. Ila kwa sababu ilikuwa na kama ingekuwa sio sauti ya mwalimu kumuhitaji, pengine ya dili ilishakufa. Mimi nilipigiwa simu na baadhi ya wasimamizi wake kwa bwana, tunaomba tusaidie kwenye hii dili. Sawa, kwa sababu dili inakwenda inakufa, hatuelewi, pia anakwenda afanya mazoezi, sio nini nini, kinachotokea. Unaelewa? Sasa hiyo ni weakness ya kutokufuata nini utaratibu, na ndio mazingira tulionayo. Wachezaji wengi sana wanakosa kwenda timu kubwa au timu za vijana za hizi timu kubwa kutokana tuna mambo ya 10%.
Haina
Yaani watu hawaangalii uwezo ulionao. Hawaangalii uwezo una shilingi ngapi.
iliona
Sasa mimi hapa ninaanza kujitafuta. Unapata na shilingi ngapi? Mimi natoa wapi?
kwamba tutaishi vipi?
Sasa hivi mjini. Na kwa mtu anakuacha ujue. Anakuacha, yaani kabisa anakuacha. Na kweli uchezi yani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Sasa kuna wakati hao wasimamizi wanapokuwa wako very firm wanakwaza baadhi ya watu kwenye vilabu.
Yeah.
Kwa hiyo watakachokifanya ni kukuondoa usiwe sehemu ili wapate watu ambao wanaingia kwenye mfumo wao. Lakini kuna wakati wasimamizi wanakuwa wako kinyume, ndio kama ile issue ya Mzize. Kama kile ambacho alikuwa akifanya msimamizi hakikuwa sahihi, kwa sababu kuna platform zake za kwenda kuzungumza, lakini kwa sababu hii ni bidhaa na wewe ndio uliouzia Yanga, kaeni mezani, lete hoja, washawishi. Lete hoja, shawishi kwa hoja. Mmalizane, kwa sababu Yanga ana haki ya kimkataba. Kwa hiyo huwezi ukaenda kwa lugha yoyote, lazima utafute namna ya kufanya akubali kufanya mazungumzo na wewe, kwa sababu haki iko upande wake, ili muingie kwenye negotiations ambazo zitakuwa ziko willingly, mweze mkakubaliana au msikubaliane. Hakika kutoka kwenda kwenye media na kuanza kutengeneza propaganda na nini na kuanza kuizungumza kama vibaya sio sahihi.
So nasema kwamba every publicity is a positive publicity.
Sasa hapana. Sasa je, hii imekuwa ni positive?
Unakaa imemwitia kobo upande wake.
Sasa kwa sio kila inakuwa nani na ina maana yake, kwa sababu watu wanasema anafanya hivi. Pengine alikuwa na nia nzuri tu.
Yeah.
Lakini ifika tu pata misingi ya kazi yako inavyokuelekeza, ya majukumu yako inavyokuelekeza kwa mchezaji. Mwisho siku utengeneze PR nzuri, PA nzuri kwa mchezaji, lakini pia na kwako kubakia kuwa mtu ambaye una thamani kubwa na watu waweze kuchukua ni mtu wa kitofauti.
Dominic, tumalizie na hili hapa. Tumemsikia Mwalimu Fadlu Davids mara kadhaa Akizungumzia X factor. Sisi tulifundishwa shuleni tafuta thamani ya X. Lakini mwalimu yeye amtafuta mtu X ambaye ataonyesha bora kwenye kikosi chake. Wanasema kwamba mtu ambaye mwalimu anamhitaji sana, jina ambalo limekuwa likijirudia masikioni mwake ni Faisal Salum. Mwalimu anahitaji mchezaji wa aina hiyo.
Nafikiri ujue si vizuri sana kujizungumzia, lakini nijizungumzie. Nafanya kazi kubwa sana kuelekeza watu na wengi wamekuwa wakibeza kwa sababu hawajui ninachokizungumza. Nilipokuwa nawaambia kwamba Simba hajasajili vizuri, Simba mbovu, mimi sio naongea tu from nowhere. Nikae tu, mimi nafanya football. Umenikuta pale kwenye naendelea kupoza vitu vyangu. Nikipata nafasi nasoma, napitia na marafiki wengi na experience ya kutosha kwenye mpira. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza, tuzungumzi tu from nowhere. Kama tunakaa tu leo ukamka asubuhi leo Yanga mbovu, unakuwa una factors ambazo umeziona. Niliwaambia kwamba Simba imesajili usajili wa kawaida, mzuri wa kawaida, haina nyota. Mchezaji mmoja ambao wamemchukua msimu huu ni Soa, ambaye anaweza kuingia kwenye level za club kama ya nini ya Simba, ukilinganisha na desire za mashabiki wao na matarajio walionayo. Leo anakuja mwalimu anasema hajapata X factor. Maana yake inakuonyesha kwamba nini, usajili alioufanya ni wa kawaida. Msimu uliopita nilizungumza kuhusu issue kwamba bwana huyu jinsi ya mchezaji wa kawaida huyu anapewa sifa tofauti na uwezo wake.
Mwalimu aliongea.
Ikaja akatokea akasema anatafuta namba 10, si unanielewa? Kwa hiyo mimi naongea kama wanavyozungumza walimu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi huku mtanikataa, lakini walimu wenu mtawasikiliza. Kuna kitu kile kile tu. Kwamba ni kweli anachokizungumza kwa timu kama ya Simba, kwa malengo na matarajio wanayoyahitaji, ni lazima upate wachezaji wakubwa wa kuamua mechi. Wote tumeshuhudia ambacho anafanya Pacome, hataja kuzungumza. Juzi umeona Sinekua alichokifanya kwenye mechi kubwa dhidi ya Ghana. Kwa kuna wakati mechi inakataa, upate watu ambao wana kitu binafsi ambacho hata mwalimu ukijua kupatia matokeo. Sio kila mchezo ambao utakwenda utakuwa ni first team. Mechi nyingine utakwenda itabidi uingie kwa tahadhari. Lakini ukipata nafasi moja upate mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuriski na maarifa makubwa akupatie matokeo, ndivyo ubingwa unavyopatikana. Kuna wakati mtu kama De Bruyne kaamua mechi ikosha goma, Mo Salah kaamua mechi, Vinicius kaamua mechi, Lamine Yamal. So kila mechi utakwenda itakuwa ni mechi rahisi. Utakwenda mechi na Sevilla na nani ngumu, Real Betis hamna namna, wanataka alama tatu.
Unahitaji tu.
Moja tofauti moja, una Mbappe anakupatia matokeo, mnafunga mkataba, mnaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio silaha ya kwanza ya mwalimu, lakini ndio silaha kubwa kusema kwamba msimu huu ninaweza kuwania ubingwa.
Dominic, uchosema hapa ni kama watu wanakataa kuramba ndimu afu wanaenda kulamba limao.
Ni yale yale.
Laza ile ile. Kwa maana hii hapa, ukizungumzia Young Africans, Pacome ana sifa ya kuwa X factor. Maxi pia Nzengeli the same.
Anayo sifa.
Prince Dube, Clementmzize, ni kama wapo watu wengi na sasa anatajwa Momo Doumbia kwamba naye ana sifa hizo.
Anayo uwezo. Wote. Unaona sasa, unaona? Kuwa. Tunachoambia kwamba nini, kwamba kwa hiyo tulikuwa tunawaambia kwamba Yanga wana timu bora, sio tunazungumza tu kwamba pengine ni kuichukia Simba. Tunazungumza kwa sababu ndio ukweli ambao utawasaidia kufanya reference na kujikagua katika baadhi ya maeneo. Na mimi msimu siwezi kuwalaumu. Na mimi ninachokiona msimu huu hawakuwa na fungu zuri la kusajili klabu ya Simba.
Tajiri mpaka anasema mnamtaka nani niangushe?
Mimi ninacho sasa nani?
Tajiri ana tweet kwamba mnamtaka nani nimshushe?
Sasa yule profesa nini kimeshindikana? Si kwa ni hela tu. Kwa sasa kwa profesa alikuwa auzi. Sasa alikuwa anauzwa, iko wazi kwamba wewe Yanga wana bia yao moja weka pale.
Kwamba fika bei.
Azam anataka dola 5 weka pale. Fei anataka milioni 8 weka pale. Jiwe bilioni 3.
Shida wanachosema, shida sio kutoa hela, shida kumpa huyo hapa hela ya bure.
Sasa wewe unataka mafanikio brother. Wewe unataka mafanikio na wewe unamtaka mchezaji huyu, wewe unamhitaji. Na ushakiwa price na wewe una tajiri mkubwa. Kasema wote mnamtaka, tunamtaka huyu. Si tunamtaka huyu. Swala kutoa tu. Sasa tena ukianza na lakini maana hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Kwa hiyo niseme kwamba tu yani mimi nachoona kwamba safari hii fungu la kusajili, ujue watu wanashindwa kuelewa. Mo Dewji ni tajiri mkubwa wa Afrika na Tanzania ni namba 1. Lakini Mo Dewji sio Simba. Watu wanashindwa kuelewa. Yale makampuni yake kinaingia kwa Mo basi kinaenda kwenye Simba. Hizi ni vitu tofauti. Akiwa huku anakuwa na Mo Simba Company Limited huku ambao wenyewe wana board members zao na kila kitu.
Wana demand zao kila kitu chao.
Kule zile kampuni nyingine. Kwa hiyo ukifika baba mbona tajiri mkubwa? Kuna terms mmeingia huku, kuna B20 mlichukua, si kuna vitu gani viko huku. Kuna bajeti yenu iko huku. Bajeti ambayo anaipanga kwenye Simba Mo tofauti na bajeti ya makampuni yake mengine.
Hawa biashara wakubwa. Kwa hiyo lazima tuweze kutofautisha mazingira mawili kwamba utapozungumzia hapa kile ambacho anakiwekeza kwenye Simba ndio hiki ambacho tunakiona, sio kile ambacho kinamfanya awe miongoni mwa matajiri wakubwa barani Afrika.
Yeah, kwa sababu alishakuwa tajiri kabla hata kuwa Bwana Dominic, sisi tukushukuru sana.
Yes, of course. Karibu tena.
Tutaungana tena siku nyingine.
Karibu tena ndugu yangu wa Rich Media, tuko pamoja, nimefurahi kuwaona.
Na pamoja sana.
Asante sana.